Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la subscribe ili kujiweka karibu na channel yetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa CHIDI BENZI na CEO Wasafi Diamond Platnumz. Bana wawili hawa wamekuwa ni watu ambao sasa hivi kama vile wanajibizana hivi kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba Diamond Platnumz aliingiza vocal kwenye nyimbo ya bwana mkubwa CHIDI BENZI, huku akidai ya kwamba huenda akamtoa kule ambapo amini CHIDI BENZI aliko na kumtambulisha vema kwa mara ya pili kwa mashabiki. Fahamike kwamba Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana ya ushawishi katika swala zima la muziki, na endapo kama anakufanyia promotion basi ni rahisi sana kufika malengo na kusikika na watu wengi sana. Lakini imekuwa tofauti kwa bwana mkubwa CHIDI BENZI kutokana na kauli ambayo ameizungumza yeye mwenyewe CHIDI BENZI kwenye moja interview ambayo alifanya Clouds, lakini akiwa amefanya interview na media nyingi sana za online, ikiwa anazungumza maneno mengi sana juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba kama vile alipanga njama za kumtengenezea mazingira ya kumtapeli au kumdhulumu kile ambacho alikuwa amefanya. Fahamike kwamba kuna siku bwana mkubwa CHIDI BENZI alikuwa kwa S2kizzy, na S2kizzy ni producer bwana mkubwa Diamond Platnumz, na CHIDI BENZI alikwenda kwa S2kizzy kwa lengo la kurekodi ngoma yake ambayo alishaiandaa bwana mkubwa CHIDI BENZI. Baada ya kufika pale alianza kuingiza vocal za huo mziki ambao yeye alikuwa ameenda kupeleka, I mean, kwenda kurekodi kwa bwana mkubwa S2kizzy, lakini kiukweli siku hiyo S2kizzy hakumalizia ule mziki wa bwana mkubwa CHIDI BENZI, na ndipo hapo ambapo CHIDI BENZI aliondoka kwa bwana mkubwa S2kizzy na kwenda kufanya shughuli zake, huku akiwa amekubaliana kwamba kesho yake ndio aje kuja kumalizia. Lakini alipoondoka bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuja kwa bwana mkubwa S2kizzy, na S2kizzy alimwambia Diamond kwamba alikuwa ana kazi anafanya na bwana mkubwa CHIDI BENZI. Ndipo hapo ambapo alimsikilizisha kipande kidogo tu, Diamond Platnumz alikipenda na kuingizia vocal huku CHIDI BENZI akiwa afahamu. Kwa hiyo baada ya kuingizia vocal hiyo, aliporudi kwa siku ya pili bwana mkubwa CHIDI BENZI akakuta ile ngoma yake imeingizwa vocal na bwana mkubwa Diamond Platnumz, huku bwana mkubwa S2kizzy akimwambia kwamba bwana mkubwa, hapa tayari umeshatoboa kwa sababu Diamond ameupenda muziki wako na ameshaingizia vocal, kwa hiyo huenda ikawa ni nafasi yako ya kurudi tena mjini. Kiukweli CHIDI BENZI kwa kauli yake alisema kwamba anashukuru kwa sababu yeye anaamini katika muziki na ndio sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz amependa moja ya vocal ambayo alitengeneza, basi ni bora afanye naye kazi. Ndipo hapo ambapo Diamond alipata wasaa wa kumtengenezea mazingira ya kuanza kumpigia promotion, na tuliona kwamba kipindi cha nyuma, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utanielewa hiki ambacho nazungumza, baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonesha ukaribu na bwana mkubwa CHIDI BENZI mpaka kumintroduce mmoja wa wasanii ambao watakuwepo kwenye festival yake inayojulikana kwa jina la Wasafi Festival ambayo ilikuwa inaendelea siku za nyuma kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa CHIDI BENZI alikuwepo na promotion ilikuwa kubwa sana, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba baada ya muda kama vile Diamond Platnumz alimfungia vioo bwana mkubwa CHIDI BENZI, na kila ambapo CHIDI BENZI alikuwa anazungumza na ndugu yetu Diamond Platnumz hakuna kilichokuwa kinaendelea, basi hata kupata chochote kile. Kitu ambacho amezungumza kwa hisia bwana mkubwa CHIDI BENZI ni kwamba hakupata hata shilingi 100 ambayo Diamond Platnumz alimpatia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana, kinaendelea kumuumiza bwana mkubwa CHIDI BENZI. Nimekupa tu kama assumption wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, kama ulikuwa ufahamu hiki ambacho kinaendelea au mgogoro ambao unaendelea baina ya Diamond Platnumz CEO Wasafi na ndugu yetu CHIDI BENZI, tu nimekupa tu hapo kwa ufupi ili ufahamu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bwana mkubwa CHIDI BENZI siku ya jana amefunguka kwenye moja interview ambayo amefanya na online media kusema ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kusaidia watu baki kuliko baba yake mzazi au kuliko watu wake wa karibu. Ni kauli ambayo for sure imezua hisia kubwa sana za mashabiki wengi sana na kusema kwamba huenda ikawa CHIDI BENZI yuko sahihi kwa hiko ambacho anakizungumza, lakini vile vile wengine wamesema kwamba huenda akawa hayupo sahihi. Na kutokana na kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa CHIDI BENZI, ametoa evidence na kusema kwamba tutamwona Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapoteza pesa nyingi sana kusaidia watu ambao sio ndugu zake, ni watu ambao amewakuta tu kwenye career ya muziki, ambapo yeye bwana mkubwa Diamond Platnumz anaweza kupata tatizo, lakini watu wao wasimsaidie kwa vyovyote vile. Lakini kwa upande wa wazazi wake, ikiwemo upande wa baba yake mzazi, amekuwa kama vile amemfungia vioo, na sio kitu ambacho kama anamsingizia vile. Watanzania wote wanafahamu Diamond Platnumz na baba yake mzazi wamekuwa sio watu ambao wana mazungumzo mazuri. Kwa hiyo kile ambacho amezungumza bwana mkubwa CHIDI CHIDI Benz kimekuwa ni kitu ambacho for sure watu wengi wamekiunga mkono kusema kwamba ni kweli Diamondplatnumz amekuwa ni mtu akimfungia vioo baba yake, hata kama alikuwa amemfanyia mambo mengi kipindi cha utoto, lakini haikupaswa yeye amkalie kimya hivyo. Kwa hiyo kauli ya bwana mkubwa CHIDI Benz watu wengi wamesema kwamba iko sahihi kusema kwamba Diamondplatnumz anasaidia zaidi watu baki kuliko watu wa familia yake ya sasa, baba yake mzazi. Kwa hiyo yeye ashangae muda ule ambao amini alikuwa naye na kutompatia chochote kile kulingana na kazi ambayo alifanya naye, kwa sababu ni mtu tu ambaye amezoea kufanya hivyo vitu, kwa sababu kama baba yake mzazi mwenyewe amjali ndo anaweza kujali wewe mtu baki. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumuuma bwana mkubwa wa CHIDI Benz kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba Diamondplatnumz kuingizia vocal kwenye ngoma yake, kiukweli ni kitu ambacho kinamuuma sana, na yeye kuishi maisha ambayo sasa hivi anaishi sio maisha ambayo yeye anatarajia, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Basi Diamondplatnumz angempatia chochote tu kile ambacho kingeweza kumuibua bwana mkubwa CHIDI Benz, huenda labda analipa fidia, kwa sababu tuliona siku za nyuma bwana mkubwa Diamondplatnumz alimsaidia bwana mkubwa CHIDI Benz katika kumtoa katika swala zima la mihadarati. Tuliona CHIDI Benz afya yake ilitetereka sana, kwa hiyo Diamondplatnumz alimsaidia kwa namna moja au nyingine, basi huenda ikawa labda analipa fidia kwa kile ambacho alikifanya. Wote hatufahamu, lakini hizo ni kauli za watu amini na mashabiki mbalimbali kwa wanazungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa kati ya Diamondplatnumz na CHIDI Benz. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba CHIDI Benz yuko sahihi kuzungumza kwa hisia juu ya Diamondplatnumz anayomfanyia kutomsaidia chochote kile kulingana na kazi ambayo aliifanya na kumdanganya kwamba atamfanyia promotion? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine. Bonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu nasi, maana kadri kwa tunaposta kwa rahisi kufikia habari zetu kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter.